Mkubwa nani?
Kaka, yani wewe unagubu mpaka muda wa kula.
Kwa hiyo kuuliza mkubwa nani nimekuwa ninagubu, si ndio? Ina maana nisiwaulize mkubwa nani. Mmekuwa sasa hivi. Nikiuliza vitu naambiwa ninagubu. Kwa hiyo mnataka na mimi nikae kimya kama Diamond, si ndio?
Sasa kaka, hayo maswali gani? Hivi kuna mtu mwingine mwenye ndevu zaidi yako? Hiyo inaonyesha wewe ndio mkubwa.
Hapo sasa. Kama hivyo inamaanisha mimi ni mkubwa, kwa nini mimi hapa mniwekee sambusa mbili alafu upande wenu nyinyi muwekee tano tano? Mkubwa mnamwekeaje sambusa mbili? Akati mimi ndo kaka yenu Inkulu, mkaniwekea sambusa mbili kama mtoto mdogo, alafu nyinyi mkiweka tano tano, si ubaguzi huu?
Hapo kwenyewe umepewa mbili ushukuru. Alafu hujachangia hata 100 unaanza kulalamika.
Hey! Kwa hiyo siku hizi humu ndani tunaishi kama watu wa harusi mpaka tuchangiane. Eh? Mimi mbona hapa nakujaga na vitu vyangu, nyinyi mnakulaga, mnakuaga mmechanga. Leo mnaniwekea sambusa mbili, nauliza shida nini? Hapo yeye mmechanga. Jamani wadogo zangu, hiyo ndo maana ya udugu wa zina yetu. Tunashukuru Mungu tangu na tangu tulipotokea. Mzee Yusufu na Hadija Yusufu waliimba udugu wa zina yetu kwa sababu ya ndugu kupendana. Nyinyi hatupendani. Ah, sambusa tu tunanyimana. Kesho na kesho kutwa nimeanguka, mtanibeba nyinyi kunipeleka hospitali. Si mtaniacha na kufa. Sasa basi, kuanzia sasa hivi humu ndani tusishirikishane kwa chochote. Kuanzia michango ya kula, michango ya nini, mtajua wenyewe. Na hizi sambusa zenu kuleni.
Una gubu, ilo gubu, una gubu, ilo gubu. Huyu mtu gani kwake shari tu, amani imempitia kushoto.
Gubu limemzidia, wanamwita mdomo wa mashine.
Sipendi kusema naogopa lawama walimwengu na sipendi kusema naogopa lawama walimwengu na wajua, japo yatauma mambo ya.
Kaka. Kaka. Baba wewe, kama unavyojua, humu ndani hakuna kula bila michango. Haya pasha changamka. Masabuli ametoa 2000 bado wewe kutoa buku. Tuongezee tukanue unga pamoja na dagaa tuje tule.
Asubuhi pale mmenipa sambusa mbili, nyinyi mkala tano tano. Sasa hivi mnanifuata kaka, Masaumwine katwa na nini na nini, wakati nilishasema don't spy my life. Kuanzia sasa hivi humu ndani nitaishi maisha yangu na nyinyi ishini maisha yenu ya michango mlioyazoea. Na mkipika chochote msinihesabie na wala msiniwekee. Mimi nitakula huko Serena Hotel. Sema Serena Hotel.
Kwa hiyo unatoa au hautoi?
Oh, unajikuta Dulla Makabila, sitoi.
Una gubu, ilo gubu, una gubu,
Nimeshafika tayari.
Sawa baby, agiza chochote hapo nakuja.
huyu mtu gani kwake shari tu, amani imempitia kushoto, kwenye heri yeye bwai tu, aelewe kibaridi wala joto, kwa nini hataki kulizika?
Okay, basi sawa.
JM.
Gubu limemzidia, wanamwita mdomo wa mashine. Gubu limemzidia, wanamwita mdomo wa mashine. Gubu limemzidia, anyamazi ya.
Bonge la mama, abuju buju. Aha. G. Ah, umepaonaje hapa?
Kuzuri, nimepapenda kweli.
Ndio maana nikakuelekeza hapa. Lakini nataka nikupeleke sehemu nzuri zaidi. Klabu huko. Hapo mbele kati tunaenda kula mziki au kucheza mziki. Ile nami nataka pa pam pam pam. Nikupe pe pem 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 pem. Sipende oh utauponza. Utauponza mama.
Ah, una vituko bwana wewe. Okay, sawa nimekuelewa.
Ila ungelipa kwanza hapa bili ya watu. Afu tuelekee huko uliponiambia.
Hakuna shida. Waiter. Waiter, to see later I'm coming. Mambo ya Kiingereza. Vipi lakini nyumbani hawajambo?
Nyumbani na jambo.
Karibu.
Unaitwa nani kiongozi?
Naitwa Kenis.
Kenis. Una miaka mingapi?
Bro, mbona maswali mengi sana kama ofisi ya NIDA?
Gubu limemzidia.
Dishi ngapi?
28,500.
Hii chupa ndio 28,500.
Hapana. Kala chipsi kavu mbili 4,000. Na mishikaki mitatu 1,500. Na hichi hapa kinywaji 18,000.
Kwani ulikuja na mwenzio ama?
Hamna, mimi nimekuja mwenyewe tu. Wewe usiniambie niagize chochote ambacho nakitaka. Ndio nimeagiza hivyo.
Sawa, umeambiwa uagize chochote unachokihitaji. Mwanamke unaagiza chips sahani mbili, tena kavu, na umekuwa mkavu. Umekuja tena ukaagiza na hii sijui Ankoni Mopa, sijui Antoni Mopa. Mwanamke unakula shilingi 28,500 kweli? Mfano ungeagiza soda hapa au ungeagiza juisi ungepungukiwa nini?
Mimi sipendi wanaume wanaongea sana. Sijui umenielewa.
Hata mimi mwenyewe sipendi vile vile wanawake wanaokula sana. Wanawake wenzio wakitolewa out au wakitolewa meeting, mtu anafika anaagiza chips kavu na anakula kidogo anabakisha. Wewe umekula chips sahani mbili. Mwanamke unavaa mzula. Wewe mwanamke panyarodi. Toka natoka kule na kuangalia tu nikasema huyu demu huyu sio mtu wa kawaida. Wewe mwanamke unakula sahani mbili za chips, bado unaagiza na kinywaji cha 18,000. Sikukomoana huko. Mfano ungeagiza soda au umeagiza juisi ya passion au juisi ya maembe, ungepungukiwa nini? Tungelipa hapa buku, tungelipa 2,000. Kumaliza hapo tunaondoka zetu tunaenda viwanja vingine. Sasa hapa tu umekula 18,000. Tukienda huko mbele ukiagiza kisinia wewe, tutaagiza cha 50,000 wewe.
Kama huna hela sema, nitalipa mwenyewe.
Sio kwamba sina hela, hela nayo na shilingi 3,000 hii hapa hii. 3,000. Tufanye hii 3,000 hapa umeagiza soda 600. Tumebakiwa na 2,200. 400 nimekupa nauli. Hii 2,000 tumesogea mbele tumekula miogo na juisi ya passion. Buku ilobaki tunaenda kula mishikaki ya 200 200. Siku si imeisha hiyo. Hivi mfano ndugu yangu, we imagine unakutana na mwanamke siku ya kwanza, mnapeana namba ya simu. Mnakaa mnaongea, mnawasiliana, mnapanga meeting mkutane. Unakutana na mwanamke anakuja kutumia 28,000 siku ya kwanza, hamjafanya chochote. Elewa neno chochote, hamjafanya kitu chochote, hata buso hujampiga, anatumia shilingi 18,000. Wewe unafanyaje familia?
Upande wangu mimi, mwanamke nikimtoa out, nimetumia matumizi makubwa sana. Ikizidi sana 5,000. Bro, pesa zangu mimi zina macho afu zina kazi ya kufanya.
Si unasikia mambo ya bajeti? Mwanamke unakuwa na tamaa, kope kama banda la chipsi, sura imekupauka kama ukuta wa choo. Hey, chakula sina yeye, wanaume wenyewe siwapendi. Wewe shwaini wewe, hela haziokotwi. Watu tunatafuta hela kwa shida. Tunahangaika watu usiku na mchana wanatafuta hela. Wewe unakuja sehemu tu unaagiza, unatulia kwenye kiti juu juu. Ehe, nini? Wewe
Kaka, hapo mambo yashakuwa mengi. Wewe nenda tu, nitalipa mimi mwenyewe baadaye.
Basi sawa.
na uniblock na mimi nakublock. Na tusizoeane, sitaki tena mazoeano. Ukiniona kokote unaona kitu cha polisi.
Bwana yeye nenda huko, mtolee kiwingu hapa. Mtu huna hela afu unaita watu sehemu kama hizi. Muone kwanza.
Sina hela, 3,000 si. Tatizo wewe una tamaa, unaagiza vitu vya tamaa. Agiza vitu vidogo mnapotolewa out. Ndio maana wanawake wa siku hizi nyinyi hampendeki, mnaachika tu kwa ajili ya ujinga wenu.
Kipara kikubwa kama tonge la ugali.
Umesema kipara kama nini?
Ina maana hujanisikia au? Kipara kikubwa kama ugali.
Hivi wewe unijui vizuri mimi wewe? Nitachukua glasi, nitakunywa, alafu tukaona na wabaya. Nitakunywa mimi. Naondoka, wale wako nipite pale mbele nisikie tena unite kipara kama ugali. Narudi hapa na kupasua.
Gubu limemzidia. Anyamazi hadi aseme. Gubu limemzidia.
Ita.
Wanamwita mdomo wa mashine.
Ita. Ita nikuonyeshe.
Gubu limemzidia, wanamwita mdomo wa mashine. Gubu limemzidia,
Huyu mtu gani kwake shari tu, amani imempitia kushoto, kwenye heri yeye mbwai tu, aelewe kibaridi wala joto. Kwa nini hataki?
Ngwale vipi kaka? Hebu nikangie KPI rafiki yangu, ila iwe loje usikaushe.
Yaani mtoto wa kiume anafika sehemu anaagiza chips yai tena rojo. We mwanaume lijali anaweza kaagiza rojo? Hizo rojo wanakula wanawake. Lakini we mtoto wa kiume eti chips yai tena rojo, rojo. Ah, mambo gani bwana? We Zuchu. Hizo chips yai rojo wanakula kina Nandi, kina Yami.
Mzee vipi, mbona chonga chonga mzee? We mtoto wa kike nini?
Mimi nimeongea na wewe kaka. Vipi bwana? Kwa hiyo watu tusije kununua chips, si ndio? Watu tukisema usiweke tomato, usiweke pilipili tunakusema wewe, si ndio? Wewe vipi bwana? Mimi siwezi kuagiza chips yai rojo mwanangu. Siagizi mimi. Chips yai rojo nifike sehemu niagize. Ah ah. Shilingi ngapi nakuwa?
Buku jelo.
JM
Hela mbona ipo? Silikuwa na 3,000 mimi mfukoni jamani. Mama, au imepotea. Ni hifadhi hapo. Nageuka sasa hivi. Ila kama akitokea mtu kama vipi, unaweza ukampa, mimi nitachukua nyingine nikija.
Ah, ona sasa. Ushapoteza hela. Haya, rudi nyumbani mama kakuchapa.
gubu limemzidia,
Mimi kajua unachonga chongo na hela, kumbe hela yenyewe mpaka kwa mama yako. Ongo. Mtoto wa kiume unachonga chonga, baadaye uchonge barabara unachonga maneno. Nikangie KPI mwanangu Ngwale tondo.
gubu limemzidia, wanamwita mdomo wa mashine. Gubu limemzidia, wanamwita mdomo wa mashine. Gubu limemzidia, anyamazi hadi aseme.
Za kushinda jamani.
Gubu limemzidia, anyamazi hadi aseme. Gubu limemzidia, wanamwita mdomo wa mashine.
Ninachokipata nagawana na wenzangu, masikini zaidi yangu. Tunashukuru Mungu tulipotokea. Ni tangu na tangu, ni tangu na tangu tulipozaliwa. Nakula kwa macho, nakula kwa macho. Yaani mtu ndugu yenu anakuja, mnakula, kumkaribisha mnashindwa. Roho mbaya tu. Roho inawatoka kwa vitu vidogo. Ugali, kachumbari na dagaa mchele. Ingekuwa biliani nyinyi sijui ingekuwaje nyinyi. Ndugu hawaishi hivyo. Ndugu kupendana. Mama kipindi cha mwisho anakufa pale Amana, anakufa mikononi mwangu, anasema mpendane, mkipata kidogo mgawane. Lakini ndugu siwezi kuwalaumu sababu kipindi mama anaacha huo usia hamkuwepo.
JM.
Kaka, njoo ule.
Naam.
Na mwiyo utaki au?
Nataka.
Njoo ule.
Naona aibu. Sasa ukisikia udugu ndio huu. Kuna picha moja ya Kihindi inaitwa Karan na Arjun. Wawili au ndugu wanakufa wanazaliwa tena. Yote kwa sababu ya nini? Walipendana. Udugu ni kupendana. Mnakuwa ndugu alafu hampendani, udugu haupo hivyo. Tayari. Asi Mabuja.
Wanamwita mdomo wa mashine.
Mtoto wa kike unapika ugali una mabuja. Utaolewa wewe mdogo wangu wewe. Wanaume wanataka wanawake wanaojua kupika. Tufanye sasa hivi ndio ukweni, wako zako wamekuja, unawapikia ugali una mabuja. Unahisi utaolewa? Wewe ubwabwa si utapika wa madida wewe au juu ya mchele? Mwanamke kitu cha kwanza jiko, unatakiwa ujue kupika. Mwanamke bila kujua kupika hapo hakuna ndoa. Upo mdogo wangu kama kungwi hapa na kufunda. Ugali una mabuja huu. Mtu unakula unasikia kichefuchefu.
Maana unagubu we, mwakwetu unagubu we, huo ushari hujui kuridhika we mwana we, hata upewe
Unasusa. Susa. Ukisusa wenzio twala. Jo, hawa wanawake ukiwachekea sana atatupanda kichwani malololo. Wewe kama jembe na mimi ni jembe. Ndio tuungamane tuwe kitu hichi kimoja. Sawa familia eh?
Gubu limemzidia. Anyamazi hadi aseme.
Mtulia. Mtu umeanza kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili waachie wenzio nao. We mtu unang'ang'ania mwanzo mwisho unataka kula tu. Watu hawaishi hivyo. We mtoto wa kiume unatakiwa ukaze. Kaza. Kuna jela, kuna guest. Unatakiwa ukaze. Sawa mdogo wangu eh? Acha.
Una gubu, ilo gubu. Huyu mtu gani kwake shari tu, amani imempitia kushoto kwenye heri
Utaniona hivi hivi utaniona.
wala joto. Kwa nini hataki kuridhika? Jema lipi afanyiwe? Mtaani kote anasifika, kunung'unika sifa kelele. Ah, oh, ana gubu huyu, limemsonga gubu.
Kaka Masabwile, unajua kuna muda najiona kama nina nuksi kuzaliwa tumbo moja na kaka Kipala.
Fina, usiseme hivyo. Yule pale ni kaka yetu. Hata kama ana mapungufu yake, lakini huenda kuna siku atakuja kubadilika.
Sidhani kama ataweza kubadilika kwa sababu hizi tabia hata sijui amezilisi wapi. Maana hata marehemu mama hakuwa na tabia hizi. Pia hata marehemu baba hakuwa pia na tabia hizi. Mi naona bora twende tukamsemee kwa mjomba. Huenda akabadilika hizi tabia zake za gubu.
Mjomba, ngoja kwanza mimi niingie kwenye mihangaiko yangu, alafu nikirudi tutajadili hilo swala.
Sawa, uwe na majukumu mema.
Asante. Utaliongeza sufuria.
Mayai yanapita.
Yai yai.
Yai.
Yai la kuchemsha.
Yai.
Ukilila na chumvi.
Yai.
Tamu kama asali.
Yai.
Tamu kama asali.
Yai.
Tamu kama asali.
Yai.
Watoto mwangalie mbele.
Mayai yanapita.
Watoto mwangalie mbele.
Mayai yanapita.
Watoto mwangalie mbele.
Mayai yanapita.
Yai yai.
Yai.
Yai yai.
Yai.
Yai la kuchemsha.
Yai.
Ukilila na chumvi.
Yai.
Tamu kama asali.
Yai.
Tamu kama asali.
Yai.
Tamu kama asali.
Yai.
Tamu kama asali.
Yai.
Yai yai.
Yai.
Yai la kuchemsha.
Yai.
Ukilila na chumvi.
Yai.
Tamu kama asali.
Yai.
Tamu kama asali.
Yai.
Watoto mwangalie mbele.
Mayai yanapita.
Watoto mwangalie mbele.
Mayai yanapita.
Yai yai.
Yai.
Yai yai.
Yai.
Yai la kuchemsha.
Yai.
Ukilila na chumvi.
Wewe bwana mdogo. Shilingi
Ngapi?
500 500 moja.
Oh. Nzuri. Unajua unaitwa nani?
Mimi naitwa Masabwile.
Ah, Masabwile, mzee kupapasa.
Hamna, ni majina yamefanana.
Hapo vizuri. Mayai utapika mwenyewe au dada yako?
Ah, anachemsha mimi mwenyewe.
Ndio maana ndevu huna. Upo vizuri. Unajua nini? Siku zote katika maisha hivi ukachana biashara ya mayai, wakati baridi huwa unauza biashara gani? Ice cream.
Hamna, asifanye biashara yoyote zaidi ya mayai.
Okay. Sawa sawa. Kiukweli unajitahidi. Unafanya vizuri.
Kuna chumvi lakini.
Chumvi akatuka jua Kwa chumvi mpaka nywele zimebadilika. Sababu ya chumvi hiyo. Sasa wewe unapita hapa. Sababu unapika vizuri. Unafanya vizuri sana. Wewe unapita pita hapa.
Ah. Hujalipa bado hela.
Hela nini?
Mzee kashasahau, mzee Majengo kashasahau.
Si umekula mayai sasa hivi hapa?
Mayai? Wewe una wazimu nini?
Wewe mzee wewe.
Mzee mimi naza ukindu, una adabu. Wewe una wazee kama mimi. Wewe mshenzi, mimi naweza nikala mayai yako, hebu tengua hiyo kauli. Mwehu wewe.
Mzee, acha kujitoa akili. Hii ni biashara ujue.
Gubu limemzidia, anyamazi hadi aseme.